Shule ya Sekondari ya Feza Boys imejivunia uwekezaji uliofanywa katika kumwandaa mwanafunzi kuwa bora baada ya kufaulisha wanafunzi wote kwa kupata daraja la kwanza katika mtihani wa taifa wa kidato cha nne uliofanyika mwaka 2024, huku zaidi ya asilimia 65 wakipata division 1.7. Hayo yamesemwa na makamu mkuu wa shule hiyo Shabani Mbonde wakati akizungumza na waandishi wa habari leo Januari 23 mwaka 2025 katika shule hiyo iliyopo Kunduchi jijini Dar es Salaam mara tu baada ya Baraza la Mitihani kutangaza matokeo ya kidato cha nne.
Feza Schools hazitoi wanafunzi bora tu wenye A, inatoa wanafunzi bora katika kila nyanja ya maisha yao. Ubora huo ni ubora katika academic, ubora katika tabia, ubora katika uongozi na kila kitu. Mwanafunzi wetu anaotoka hapa anakuwa kama ni kijana ambaye amepita kwenye mashine. Yaani Feza ni kama kiwanda sasa kinamjenga mtoto aliyokuwa wa kawaida anakuja kutoka mtoto aliyokuwa bora kuliko wote kabisa Tanzania. Ukimchukua mtoto wa Feza ukimwambia hapa shindana na mtu katika interview, mtoto wa Feza atashinda kwa sababu shule ndio imemjenga. Na hivyo ni kwa sababu ya mazingira ya shule na jitihada za shule na investment yote, sisi tunamjenga kijana ambaye atakayekuja kupambana na mazingira ya sasa hivi. Sisi elimu hatuitizami kwa kupata A peke yake. Hiyo inabidi watu wajue. Mtoto anaweza akaja akapata A lakini asifanye vizuri katika maisha. Sisi elimu kwetu tunaunganisha vitu vyote, kuanzia tabia zake, uwezo wake wa kujieleza na uwezo wake wa kupambana na changamoto mbalimbali huko mtaani. Kwa sababu sisi tuna philosophy ya kumjenga kijana aliyekuwa bora, Mtanzania aliyekuwa bora, ndio maana vijana wetu walikuwa wametoka kila sehemu wanakuja kuwa vijana wazuri. Kwa matokeo haya pia pamoja na vitu vizuri vingine vyote vilivyotokea, pia tupo proud sana kwa wanafunzi wetu kama mnavyoona hawa kwa kupata matokeo mazuri, lakini pia tupo proud sana na walimu wetu wote ambao wanafanya jitihada na wanaunga philosophy ya shule, lakini pia tuna wa encourage pia watu wengine kwa sababu hii Tanzania ni yetu ya kujenga, tuna encourage kila mtu aipe umuhimu elimu yetu. Sisi kama sekta binafsi tuliokuwa tumejiwekeza katika elimu, tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwa kutia msisitizo mkubwa katika elimu, na sisi kama sekta binafsi tupo tayari, tupo kipaumbele kumuunga mkono rais wetu ambayo anaisisitizia elimu, na sisi kwa sababu tunaamini elimu ndio ufunguo wa maisha, kwa na sisi tunamuunga mkono na tutaendelea kumuunga mkono yeye na mtu mwingine yoyote atakayekuwa anasisitiza katika elimu. Kwa sisi tunashukuru sana serikali yetu kwa kuipa nafasi elimu, na sisi pia tupo tayari kuiunga mkono.
Na vijana wetu tunaochukua sio wote ni cream, tunasema kama ni cream. Wanakuja wengine wana uwezo mdogo, tunawatengeneza vijana wetu mpaka wanafika wanafaulu wote kwa pamoja. Kwa hiyo matokeo haya ni matokeo ambayo yamepatikana kwa njia mbalimbali, program za one to one. Asubuhi unakutana na vijana, unawasaidia vijana wetu, unawasaidia wakati wa usiku, wakati wa asubuhi, program za jioni pia tunafanya nazo vijana wetu ili waweze kupambana na kufanya matokeo mazuri. Na pia matokeo haya yanatokana na jitihada za watu za pande tatu. Kuna wanafunzi wenyewe na pia kuna wazazi na kuna walimu. Hizi pande tatu au figa tatu zimefanya matokeo haya kupatikana kwa hali ya juu. Kwa hiyo tunashirikiana kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu na wanapata matokeo mazuri, na hata wakienda katika dunia nyingine kushindana katika ushindani wana qualify katika kiwango cha juu. Kwa hiyo niseme tunawashukuru wazazi, walimu, tunawashukuru wanafunzi wetu kwa kupambana kwa pamoja kwa kupata matokeo haya mwaka 2025. Ni jambo ambalo tunalifurahia na tunashukuru sana.
Majina ni Moses Francis Mwaijande na ni mwanafunzi wa hapa Feza Boys ambaye nilifanikiwa kupata wanya 7 katika mtihani wangu wa NECTA, na katika masomo yote yangu 10 nilifanikiwa kupata daraja la A. Na kwa kweli naweza kusema kwamba kwanza namshukuru Mungu, na hii success haikuja kirahisi. Inatokana kweli na ushirikiano wa shule, walimu, wazazi na infrastructure kweli za shule, mazingira na support ya na to build sisi kama wanafunzi kuwa na ile bidii ya kusoma kutokana na computer, library, vitabu na mambo mengi zaidi ambayo pia tunavipata hapa shule kama wanafunzi. Kwa kweli haikuwa rahisi, maana zaidi ya robo tatu ya wanafunzi wa hii shule ambao nilisoma nao tumefanikiwa kupata wanya 7, na kweli Hii imetokana na jitihada ambayo tumeweka sisi na shule na wazazi pamoja na Mungu, na tunashukuru sana. Mtu kufaulu kweli inategemea na mazingira uliopo na pia ile motisha ambayo mtu anayo kwa ndani, na haipatikani kirahisi, na inabidi kweli mwanafunzi inabidi uitafute kwa ndani, uweze kufikiria jinsi wewe unaweza kufanya ili uweze kufanikiwa. Na haikuwa rahisi hata kwangu, lakini kutokana na walimu ambao pia naishi nao hapa shuleni, patrons, class teachers na wengine, ndo ilinisaidia pia nipate ule motisha.